Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa nabiyyuhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa mustafah. إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Tukufu Islam, karibuni tena katika huququ zawjiyya. Katika darsa iliyopita tulizungumza haqu zawji ala zawja, tukasema alhaqu alawwal an ta'rifa zawjatu makanata zawjiha. Haki ya kwanza ni mwanamke kujua heshima ya mumewe ni ipi. Qur'ani imempa nini mwanamme kwa mwanamke? Sunna imemzungumzaje fadhila zake kwa mkewe mwanamume? Tukasema walhaqu thani, haki ya pili, at-ta'atu, ni kumtii mwanamke, kumtii mumewe. Tukazungumza taa inakuwaje katika maaruf, tukazungumza mengi katika adila mbalimbali za kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad kuhusu daraja au kuhusu fadhila na natija ya taa. Moja miongoni mwa hayo tukasema wa ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yoyote atakayefariki hali ya kwamba mumewe yuko radhi naye, mwanamke huyo atakwenda peponi. Tukazungumzia vile vile husnul ushra au husnul ishra, ukaaji mzuri, utangamano mwema, mke atangamane na mumewe, yani aishi naye kwa wema. Hapa tukasema ni mahala muhimu sana katika kiungo kizuri sana cha kuleta raha na utulivu katika ndoa. Atakapo kukizungumza na kukifuatilia na kukifanyia kazi kiungo hiki cha husnul ishra mwanamke, ndipo pale baadhi ya watu wanapomuona mume amemilikiwa na mkewe, kwa sababu anapoikontroli vizuri mwanamke sehemu hii ya husnul ishra, kiungo hiki au janib hii au upande huu au haki hii, akaiweza akaifanya kwa uzuri na akaongeza na vikorombwezo vinginevyo katika tu suala la husnul ishra, ikiwa pia ajifundishe na kujisomesha kwamba mimi nataka nijisomeshe nini husnul ishra, kukaa na mume kwa wema ni nini, akaiweza hii angle hii mwanamke, basi humbadilisha yule mwanamume. Wale wasiojua mapenzi wakasema fulani anamroga, kumbe amemroga kwa husnul ishra. Pale kuna asihrul halal, kuna uchawi wa halal, wa nadhra, ibtisama, atabkh, alishra, activities za pale nyumbani zote yule mwanamume zinamtoa akili kwa uzuri wake, zinamlevya kwa furaha, zinamfanya asione mtu mwingine katika maisha yake kama yule mwanamke wake au mke wake pale nyumbani, anapoweza kutumia vizuri husnul ishra kwa maneno na kutizama na kuishi vyema. Hapa nataka niseme kitu kidogo. Sisi wanadamu ni vitu viwili vidogo sana ndicho kinachotutengeza tukawa tunaitwa insani.
au almar'u. Ndipo pale unapoweza kumwona mwanamke mzuri kaachwa na mumewe, mpaka watu wengine wakafikiria mwanamume yule ana wazimu, lakini anamwacha mwanamke mzuri kama yule. Kumbe hujui wewe ni kipi kilichomfanya amchukie yule mke wake. Ni kitu kidogo tu, ulimi. Ndio maana mwenye kusema akasema, innamal mar'u bi asgharihi lisan wal qalb, fa idha qala qala bil janan wa idha jala jala bil lisan, au idha qala qala bil lisan wa idha jala jala bil banan. Mtu ni ulimi na moyo. Mtu sio huu mwili, hii body, kichwa, nini, hivi vitu vyote havina thamani kama ulimi wake na moyo wake. Ndio maana Mtume akasema, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kullu. Ndani ya kiwiliwili, katika bodi ya mtu kuna kinofu hicho cha nyama, kikiwa kizuri hicho, wewe mzima unakuwa mzuri, na kikiwa kibaya hicho, wewe mzima unakuwa mbaya. Kwa hiyo ile jimwili, jibodi lile lote halina maana yoyote mbele ya hichi kinyama kidogo na hiki hapa, al-lisanu wal qalb. Hata uwe mzuri kama nani, kama maneno ni machafu, imeshakuharibia uzuri wako wote. Ndio mwenye kusema akasema, jamalul wajhi ma'a qubhi lisani, jamalul wajhi ma'a qubhi nufusi kaqindilin ala qabri almajusi. Uzuri wa sura, lakini nafsi ni chafu, ni mbaya, ni mbovu, ni mbaya, hakuna faida. Ni kama kuwasha taa na kuwa itina kwa kaburi la mtu, wala alikuwa hamwabudu Mwenyezi Mungu, yeye anaabudia moto. Mnashughulishwa sana na mtu mushrik. Kwa ajili hiyo basi, kuna kitu ambacho kinakosekana kwa mwanadamu aliye sawa, na kitu kile mara nyingi kinahusiana na ulimi wake au moyo wake. Yule Imamu Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin, kuna kipengele pale alizungumza sana afatul lisan, maafa ya ulimi. Ulimi unaleta maafa. Ulimi huu unavunja ndoa. Ulimi huu unajenga ndoa. Ulimi huu unavunja urafiki. Ulimi huu unajenga urafiki. Ulimi huu unakuza biashara, unaharibu, unadondosha, unapandisha, unavuruga, unatengeza. Inategemea utakavyotumia vizuri. Kwa hiyo ile muashara bil ma'ruf, waashiruhunna bil ma'ruf, ile kukaa kwa wema watu, kazi kubwa ya huo wema, kitakacho play part pale ni ulimi wa mtu, kinyama kidogo ambacho Abdullah ibn Mas'ud anasema, wallahi sijaona kiungo ambacho kiko katika amas alhaja ila alhibs altawil au ila alhabs altawil, kiungo ambacho kina haki ya kufungwa jela muda mrefu, kalisani, kama kiungo hiki cha ulimi. Kama kuna kitu kinachostahiki kuwekwa jela muda mrefu ni ulimi, yani uzuiwe sana, ulindwe sana, uchungwe sana, ni huu ulimi. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu, hifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, huo ulimi ni nyoka, usije ukakung'ata, sumu yake mbaya. Kuna mara nyingi sana unapona watu wameishi vizuri, wamestarehe, wanafahamiana, ni ulimi. Kilma unaweza ukakisema kikahatarisha ndoa yako, na unaweza ukakisema kikajenga ndoa yako. Kwa maana maneno yawe mazuri, usimjeruhi mwenzako kwa maneno, tabia ziwe nzuri, usiue watu kwa sababu ya maneno yako. Wale wanaojitupa katika maghorofa au wakawa wanajitupa katika bahari, wengine ni neno tu, ni neno tu.
Lililomfanya vile mpaka ikawa amechanganyikiwa, amepoteza tena tawazu, anaona mimi am nothing, dunia imeniemelea. Kaambiwa neno tu, sikutaki, labda I hate you, labda wewe ni hivi ni vile, vitu vidogo vidogo, neno. Ndio maana maneno ni kitu kikubwa sana. Lidhalik, mtu anaweza akatengeza jamii yake kwa sababu ya maneno, na anaweza akaivuruga kwa sababu ya maneno. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq alikuwa na maneno yake akisema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Na maneno haya pia yamenasibishwa mara nyingine kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu wa'lamu alla khaira, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, pimeni amali zenu kabla hazijapimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tambueni kwamba hakuna kheri, hakuna zuri lolote. La khaira ma ba'dahu shar, hakuna kheri, la khaira alladhi ba'dahu annar, hakuna kheri yoyote, hakuna zuri lolote ambalo baada hilo zuri kuna moto. Wala sharra ba'dahu aljanna, wala hakuna shari yoyote ambayo baada hiyo shari kuna pepo. Yani maneno ya hikma mazuri. Anasema hakuna uzito wowote ambao mbele yake kuna pepo, wala hakuna uzuri wowote ambao mbele yake kuna moto. Maneno mazuri ukiangalia inakufundisha namna ya kuongea, kuwavuta watu, kuwapa watu bishara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, wapeni watu bishara njema, maneno mazuri, msiwakimbize watu kwa maneno yenu. Saddidu waqaribu. Muislamu anatakiwa hivi, hata ukijadiliana na watu, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Kila pahali unaambiwa maneno mazuri. Mwisho Mtume anasema wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na neno zuri ni sadaqa. A little change can change a lot. Kitu kidogo tu kinaweza kikabadilisha mambo mengi sana. Neno zuri tu, kalimatun tayyiba. Na Allah subhanahu wa ta'ala akakipigia mfano, anasema alam tarau kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Neno zuri tu hilo, neno zuri tu. Ma ahwajana ila kalimatin tayyiba fi buyutina, ni neno ambalo tunalihitajia sana katika majumba yetu, kati yetu na wake zetu, kati yetu na watoto wetu, kati yetu na majirani zetu, kati yetu na marafiki zetu, kati yetu na wafanyikazi wetu, kati yetu na mabosi wetu, kati yetu na jamii yetu, kati yetu sisi tunahitaji sana kalima tayyiba, neno zuri tunalihitaji sana. Na neno zuri ndilo linaweza likakupa wajaha, likakupa wewe umbele, watu wakakuthamini kwa sababu ya maneno yako mazuri, na ukadondoka kwa sababu ya maneno yako. Sayyiduna Bilal ibn Rabah alipokwenda kuposa, yeye na mdogo wake, walikwenda na ndugu yake wakaenda kuposa pahali. Sikiliza maneno aliyosema Bilal ibn Rabah. Ana Bilal ibn Rabah, anawaambia walokwenda kuposa, ana Bilal ibn Rabah wa hadha akhi kunna kafiraini fahadana Allah wa kunna abidaini faataqana Allah wa kunna faqiraini faaghnana Allah. Mimi ndo Bilal ibn Rabah, huyu ndugu yangu. Tulikuwa makafiri wawili, Mungu akatuongoza. Tulikuwa watumwa wawili, Mungu akatutoa katika utumwa, ataqana, akatuacha huru. Tulikuwa mafukara wawili, Mungu akatusijirisha. Fa in zawajtumuna falakum shukr, mkitupa mke tunawashukuru. Wa in raddadtumuna falakum aludhr, na mkitukataa tunakupeni udhuru, yani hatuwalaumu, tutasema wana haki, tukupeni udhuru.
Angalia maneno yalivyopangika, angalia namna ya message ilivyopelekwa, angalia kilima kilivyotoka katika mdomo wa mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bilal, aliyesema ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa sahba, kesho tutakutana na wapenzi. Alipokuwa katika sakratil maut, mkewe analia, anasema wa huzna, msiba mkubwa ulioje, huzuni kubwa, leo unaniacha mume wangu. Anaambia usio na wasiwasi, hakuna huzuni, ghadan nalqa al-ahibba, huko tunakoelekea tunakwenda kukutana na vipenzi vyetu Muhammadan wa sahba. Na Bilal kimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba hakuweza kuishi Madina baada ya kufa Mtume. Aliona kila anapopita anaona ile kumbukumbu, wanaita Waswahili wa Lamu jazanda, ile image ya Mtume anaiona kila pale anapopita, hata adhana akisikia na anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuweza kuishi Madina, alienda zake Syria. Bilal ibn Rabah, upendo ulivyokuwa hapa, anawaambia waliokwenda kuposa, ana Bilal wa hadha akhi kunna kafiraini fahadana Allah wa kunna abdaini fa'ataqana Allah wa kunna faqiraini faaghnana Allah fa in zawajtumuna falakum ash-shukr wa in raddadtumuna falakum al-udhr. Mkitupa tunashukuru, mkitunyima tunakupeni udhuru, wala hatutokwenda huko tukatangaza eti fulani sijui la. Tunajua mna sababu zenu na tunaziheshimu. Wale wakasema wallahi la naruddukuma, wallahi hatukurudisheni, wallahi hatukukataeni. Neno. Kuna watu wanakosa mke kwa sababu ya neno tu. Kuna watu wanakimbia wanawake kwa sababu ya neno. Kuna watu wanakaa na wake zao vizuri kwa sababu ya neno. Kuna watu na neno, neno ni kalima, alkalima masuliya, neno ni masuliya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia mmoja katika wake zake anamzungumza vibaya Safiya, na Safiya kadha kadha kadha, alimwambia Mtume, laqad qulti kalima law muzijat bimai lbahri lataghayyara mau lbahr, umesema neno zito lingetupwa baharini lingeyabadilisha maji ya bahari. Neno, neno. Kwa hiyo tunaposema al-ishratu bil ma'ruf tunamaanisha kitu kikubwa kinacholeta ishra bil ma'ruf, huu ulimi au mdomo. Mtume anamwambia Muadh, kufa alaika hadha, zuia huu, zuia huu. Maanake lazima utasema, huu mdomo utasema tu. Sasa si kusema shani, shani ni unasema nini. Kuna midomo haina breki, ikianza kuongea haichagui. Ujue kwamba majeraha yanayosababishwa na ulimi ni makubwa hata kuliko majeraha yanayosababishwa na visu na mapanga. Utaacha makovu yasiyotibika. Kilma kila ishra, wewe mke pale nyumbani, haki ya mumeo, ashirhu au ashirihi bilmaruf, kaa naye kwa wema. Nadhratun hinniya, lamsatu hub, tasarrufat waduda, zote hizi ni katika ashiruhunna bilmaruf, kumtizama kwa upendo, kumgusa kwa romantiki, kuishi naye activity zote za kipenzi kabisa na utulivu, zote hizi zinaitwa ashiruhunna bilmaruf, kaeni nao kwa wema. Alhaqu alakhir, tumezifupisha mengi tumeyataja humo kwa humo, lakini kwa darsa yetu hii haki ya mwisho katika haki ya mume kwa mkewe, yani mke anapaswa amfanyie nini mkewe? Nasema ulama, an tatazayyana laha, an tatazayyana lahu, an tatazayyana almar'atu lizawjiha, ni mwanamke ajipambe kwa ajili ya mumewe. Azina, mapambo.
Nikupe madkhal katika suala la mapambo. Nasema unapokwenda katika hapa kwetu katika visiwa vya Unguja, kuna sehemu ambazo watu utapenda kuwaona kwa wingi kule, kama Forodhani. Tupige mfano Forodhani. Kwa nini unakwenda Forodhani? Kwa sababu ya yale mandhar khallaba, mandhar ambayo ni mazuri kabisa yenye kuvutia, bahari, miti miti na mabustani, bustani ilivyopangwa vizuri ikapangika, na ile mazingira yale ambayo yanaroga macho ya watu kiatizama. Au unapokwenda kule Fumba kwa mzee Bakhresa anavyotengeneza vitu kule na nini, ukaangalia ile bahari namna ilivyo, au sehemu sehemu tu ambazo wewe unazijua. Ukifika unasikia wanyama, ndege ndege wanaimba imba, wanalialia, maji yanafoli ya kinga, unapata kitu ambacho kinakufurahisha kila wakati. Unaweza ukaonekana uko pale tu, ukipata stress na nini, unaonekana uko kule umetulia nini, kwa sababu ile sehemu ni nzuri, tasharul uyun, inakuroga wewe, macho yanapendezwa. Au nyumba nzuri, umekwenda umeingia katika nyumba palace, kila unapokaa unaona lo, hapa panashinda pale, hapa panashinda pale. Ukienda chooni unasema ah. Zote hizi ni mandhari yanayopendeza, ndio maana yanakuvutia. Na mwanamume anavutika sana anapomwona mkewe pale nyumbani, kila wakati, kila kiungo kimepambwa, anapomtizama panapendeza. Unapokuwa umemkuta mtoto mchanga mathalan, au mtoto mdogo miaka 5 6, yule mtoto amevalishwa vizuri na mamake, ananukia yule mtoto, amesukwa vizuri nywele zake, mtoto yule atakuvuta wewe, hamu ya kutaka kumbeba utaihisi kitabia tu inakuvuta. Na wewe jaribu, utaona. Si kwa lolote, ni kwa sababu yanavyovutia katika ile hali. Mamake amemuosha, amekoga vizuri mtoto, ametiwa poda huku, ananukia, nguo amevaa nzuri, unamuona mwenyewe anavyotembea kwa basi, unaweza hata kusema nipe mimi nikamlee, kwa sababu amekuvutia. Lakini unaonaje mwana mtoto miaka hiyo hiyo ana pampas kutoka juzi, imejaa mikojo, imeroa, imevimba hivi, nguo chafu, mafua yanamtoka, nzi wamemvamia. Huyu hata kila mmoja hatutaka hata kumgusa. Huyu mtoto wa nani huyu? Hebu mpelekeni kwa mama. Yale maumbile ya kibinadamu hayataki uchafu, hayapendi uchafu, iwe kwa binadamu au kwa kitu chochote kile, iwe mkubwa mdogo. Lakini mtoto mdogo aliyekuja katika hali hii akiwa smart, kila mtu atamchukua, atamweka kifuani, atambeba, atambusu, wakalisi wake. Lakini ile huruma na ile fitra imemvuta kufanya vile. Basi si kwa watoto tu hali hii, hata watu wazima, hata watu wakubwa, unapenda kumuona mtu katika hiyo. Kwa hiyo mkeo ambaye uko naye 24/7 ni babu aula pale nyumbani awe hivyo. Lakini maal asafi shadid, wake zetu wao hujipamba wakati wanaenda harusini, utawaona wazuri wanavutia wakati wametoka. Wakirudi tena zile makeup zote zinafutwa zile, kwamba kama wewe hujastahiki kuziona zile, wanaostahiki ni wale walioenda kule nje akawaonesha. Wewe hapa yako ni yale yale madira tu ya kupigia deki na vile. Lakini kumbe antatazayana almar'atu lizawjiha, ajipambe mwanamke kwa ajili ya mumewe, ni katika haki za mume. Amuone, hii inaitia upendo, inafurahisha. Sio ujipambe utoke. Hii ni zina muharrama, na Mtume kayasema makubwa. Mwanamke anayejipaka manukato akatoka kwa ajili ya wale anaoenda huko wapate harufu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakemea. Jipambe nyumbani, Fanye hivyo nyumbani. Kama ukijipamba nyumbani unapata thawabu, kwa sababu kila kitu kikionekana pale kikiwa kizuri ni haki umeitekeleza. Kwa hiyo haqqul mar'ati li zawjiha, yani haqquha, haki yake huyu mwanamke kufanya vile kwa ajili ya kumtekelezea mumewe. Ndio maana tukasema haqqu zawji ala zawja, lazima ajipambe kwa ajili ya mumewe, ajitengeneze, mazingira yote pale nyumbani yawe mazuri, kwa sababu sisi tunapenda kila kitu kizuri. Tunapenda nyumba nzuri, tunapenda bustani nzuri, tunapenda gari nzuri, tunapenda maisha mazuri, tunapenda watu wazuri, tunapenda kila kitu kizuri. Moyo ndo umekuwa umependezeshwa na unachukia kile kitu kibaya. Basi ule uzuri uanze pale nyumbani, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ya mulazama fima bainakuma. Uko naye yule, unaamka ukilala naye kila wakati. Kwa hiyo pale ndo panahitajika kazi kweli kweli. Kwa hiyo maneno mazuri ya ishratu zawjia. Na usijali katika hili suala la maneno, la kusema vizuri au la kufanya vizuri, usijali kwamba mbona mimi siku zote nasema maneno mazuri lakini sipati, mwenzangu ananijibu vile au vile. Sema izra'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, lima au panda mazuri kwa watu wanaojua mazuri na watu wasiojua mazuri. We fanya mazuri, usiseme mimi siku zote ndo mwenye kufanya mazuri tu, ye nani? La, izra'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, fanya wema kwa mwema na asiyekuwa mwema. Anasemaje? Fa in sadafa ahlahu fahuwa ahluhu, ikiwa yale mema yako yatakutana na mwema pia, basi huyo ni mwenyewe, una haki ya kumfanyia wema mwema. Wa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu, na kama mema yako na mazuri yako hayatukutana na mwema, basi wewe ni mwema, wewe ndo mwenyewe, hayakuanguka yale. Angalia falsafa ya kufanya mazuri, ya kunena mazuri, ya kusema mazuri. Sema mwambie mazuri yoyote yule, akiwa ni mzuri ndo mzuri, akiwa mbaya mzuri utakuwa wewe. Inasema isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi falan yadhi'a al-ma'rufu ainama zuriha, fanya mazuri kwa yeye mwenyewe na asiyekuwa mwenyewe, yani kwa mzuri na asiyekuwa mzuri. Hautupiki, haupotei uzuri pahala popote utakapopandwa, utaleta natija tu, utaleta mazao mema tu. Katika haki ya msingi kubwa ambayo pia imesababisha kuyumba kwa ndoa nyingi ni wanawake kutojipamba kwa ajili ya waume zao. Ni pambo la mwanamke kuonyeshwa wasiostahiki, akanyimwa yule mwenye kustahiki pale nyumbani. Ni wake zetu kujishughulisha sana nje ya manyumba zao. Mtu anakaa kwenye dressing muda wa nusu saa, saa nzima, masaa mawili, kwa sababu anataka kutoka. Yani anashughulika sana na nje kule. Watu, mi naenda kwenye mall, naenda Michenzani mall, sijui naenda wapi mall. Maana anataka akifika kule kila mmoja aone, kwa sababu mwanamke kila akiwa mzuri huwa lengo au furaha yake kubwa watu wote wa dunia nzima wautambue ule uzuri wake, wauone ule uzuri wake. Ndio maana wake zetu wanapenda kwenda uchi, wanapenda kuvaa nguo zisizokuwa za stara, wanapenda nini? Kwa nini? Ili waonekane kwamba wao ni wazuri. Mtu hii ni tabia ya kibinadamu. Wakati Uislamu unakataza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawalani wanawake wanaoitwa ariyat, kasiyat, ariyat, mailat, ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Au wanawake special wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawataja, wako katika mavazi yasiyokuwa mavazi, wamevaa lakini hawajavaa, bado wako uchi, nguo zinaonyesha mpaka nguo walizovaa ndani, vifua viko wazi, nywele ziko wazi, zimefungwa nundu kama za ngamia, mienendo yao yani kila Sifa chafu zimetajwa hapo. Kwa hiyo wanawake wazuri kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi akasema, ad-dunya mata'un, dunia ndugu zangu ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah, lakini katika hizo starehe bora kuliko zote ni mke mwema. Alafu ikaja tafsiri ya nani mke mwema. Sasa hapo katika nani mke mwema ndio tunapata ili suala la kujipamba mwanamke kwa ajili ya mumewe, kwa sababu Mtume alipomtangaza na kumweleza definition ya mke mwema akasema, idha nadharta ilaiha sarratka, mwanamke mwema mzuri ni yule ambaye ukimtizama unafurahi. Na mara nyingi yoyote atakayepambiwa na mkewe, mtu amejiremba nusu saa nzima kwa ajili yako, alafu wewe usifurahi. Na sisi wanaume wengine tuko kwenye tabia hizo. Yaani mke wako kakaa pale, lipstick yote mpaka madenda yote yameifuta, hata ukija wewe hushughuliki wala hu appreciate, yani kana kwamba hajafanya kitu chochote. Maana akifanya ni sawa, asipofanya wewe kwako wewe hakuna tofauti. Yani does it make any difference? Ukija nyumbani ukimkuta na dira ni sawa, ukimkuta na nguo nyingine ni sawa, ukimkuta na podari ni sawa, usimkute nayo ni sawa, ukimkuta metia wanja ni sawa, usimkute nao ni sawa. Yani hakuna tofauti yoyote, wala maana huonekani kama maana umeshtuliwa na kitu chochote. Ala, na wewe ubadilike. Na wengi huwa tunawavunja sisi wake zetu. Mume wangu mwenyewe ashughuliki. Kwa hiyo wewe ukiamka ukirudi unajitupa tu kwenye kitanda, hutaki kutandikiwa, hutaki kukumta kitu chochote. Na yeye akiamka itakuwa hivyo hivyo tu. Kuanzia asubuhi mlivolala, mkirudi tena usiku kwenda kulala kitanda utakikuta vile vile tu. Akijipamba hushtuki wala huulizi wala nini. Hatojipamba huyo. Matokeo yake ndo atajipamba kukiwa na harusi, kwa sababu kule hata afike kwenye holi washamwambia wanawake 100, washawaambia wanaume 10, 15, 20, washamwambia mkeo umependeza. Kesho ataongeza, atazitafuta zile lipstick original. Kesho kutwa ataongeza vikorombezo vingine, kwa sababu maneno yale yalikuwa yasikie kwako hayasikii. Ndio maana wanawake wanapenda sana harusi. Na saa nyingine talaka sasa zinatolewa kwa sababu mume kakataa kutoa ruhusa kwenda harusi. Utanipa harusi, utanipa ruhusa ya kwenda harusini. Kama hunipi ruhusa utanipa talaka. Kwa nini ugomvi wote unatokea? Pengine sababu ni hiyo tu. Mwenyezi Mungu azihifadhi ndoa zetu na vijana wetu, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tuje katika haki sasa za mke juu ya mume katika darsa zetu zitakazofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.